Baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika Shule ya Msingi Ibinzamata Manispaa ya Shinyanga wameomba zoezi la unawaji mikono ili kujikinga na gonjwa hatari la COVID-19 liwe endelevu kwa vile ugonjwa huo haujathibitishwa kama umeisha hapa nchini. Wanafunzi hao wametoa ombi hilo wakati wa hafla fupi ya kupokea mtambo maalum ambao umetolewa na shirika la SNV la nchini Uholanzi utakaotumiwa na wanafunzi kunawa mikono yao wanapotoka chooni na pale wanapoingia madarasani.
Tuwe tunanawa mikono.
Kwa nini hamnawi?
Kwa sababu watu walipoona corona imeanza kuisha, ilipotangazwa kwenye redio, wakaacha kuanza kunawa.
Wakati wa kupiga chafya uzibe na mikono wako au kitambaa, na washauri waendelee kunawa maana corona haijaisha, bado ipo.
Wito wangu kwa wakazi wa Ibinzamata ni kuwa kwamba zoezi la kunawa mikono liwe zoezi endelevu, liwe ya kwa kila mtu ndani ya familia, kuanzia kwa mdogo, mkubwa, hata mzee, kwa sababu zoezi la kunawa mikono linasaidia kuondoa au kuepukana na magonjwa mbalimbali ikiwepo kuhara, kipindupindu na magonjwa mengine.
Mtambo huo umekabidhiwa shuleni hapo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya unawaji mikono, ambapo mmoja wa maofisa kutoka shirika la SNV anaeleza.
Kwa jina naitwa Isaac Msumba, nafanya kazi SNV, na kwa mwaka huu kwa sisi SNV tumeamua kuadhimisha kwanza kabisa kwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, lakini jambo la pili tumeamua kuja kufanya kwa vitendo katika Shule ya Msingi Ibinzamata ambayo ipo katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Hapa tumekuja kufunga mashine ambayo hii ni mashine kwa kitaalamu inaitwa Fit for School, ambayo inawapa nafasi wanafunzi wengi kwa pamoja kunawa mikono. Mashine hii ni mashine ya kukanyagwa kwa miguu. Maji yake, yani kuruhusu maji ama sabuni, hauruhusu kwa mikono, unaruhusu kwa miguu, na sabuni pamoja na maji yanatoka. Hii inasaidia hasa wale wanafunzi ambao wanakuwa wanatoka chooni kutogusanisha kile ambacho wamekitoa chooni kwenye koki za mikono, na baadaye wakati wanamaliza kufunga wanakirudia tena kwa kukishika kabla ya kuondoka. Kwa hiyo tumezifunga hizo mashine, na hiyo mashine itaruhusu wanafunzi 16 kufanya hicho kitendo kwa pamoja.
Kwa upande wake, ofisa ya mazingira katika manispaa ya Shinyanga Kizito Kuchibanda, mbali ya kulishukuru shirika la SNV, pia anahimiza juu ya umuhimu wa jamii kuzingatia swala la unawaji mikono wakati wote.
La kwanza ni kuhamasisha. Ni kuhamasisha watu wabadili tabia ili waanze sasa kuwa na tabia ya kunawa mikono. Na unaweza ukanawa mikono kwa kutumia vifaa rahisi. Ukishakuwa na jamii ambayo inanawa mikono, maana yake hata magonjwa ya kuhara yatapungua. Tumeliona wakati wa ujio wa corona watu walinawa mikono sana. Kwa hiyo natoa wito basi wananchi wafuate yale ambayo tunawaeleza, ambayo tunawaelekeza, waanze waige na waifanye shughuli ya kunawa mikono kama sehemu ya maisha yao. Iwe ni
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Mohamed Chamzimu amesisitiza swala la utunzwaji wa mitambo iliyotolewa ili iweze kutumika kwa kipindi kirefu.
Bwana, nimeanza kutembelea mtambo ule, nimeuona ni mzuri tu, ila rai yangu wanafunzi, swala la matumizi ya mtambo ule sasa tuzingatie, tuutunze, tuweze kuutumia vizuri, tusiuharibu. Nimeuliza pale kwa watengenezaji, wanasema watoto leo walikuwa wanacheza pale, kwamba wanasikia raha vile wakikanyaga maji yanatoka. Sasa msije mkaona kama ni mchezo, ni kwa ajili ya kulinda afya zenu, sawa sawa? Lakini pia sasa walimu, nirudi pia kwa upande wa walimu, pale utakapokuwa ule mtambo kuna vyombo ambavyo vinaweza vikatoka kiurahisi. Tuangalie swala gani, tujiweke vizuri katika swala la kulinda pia.
Awali katika risala yao kwa mgeni rasmi, uongozi wa Shule ya Msingi Ibinzamata umesema msaada huo uliotolewa katika shule yao utawezesha wanafunzi kuepuka kuambukizana magonjwa ya mlipuko.
Kukomeza magonjwa ya maambukizi mfano kuhara, kipindupindu na kichocho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa usafi wa mazingira umesaidia kwa kiasi kikubwa katika utunzaji wa mazingira, hivyo kuifanya shule kuwa sehemu salama ya kujifunzia na kufundishia. Jamii na familia yote ya Ibinzamata inatoa pongezi kwa shirika letu pendwa la SNV kutuletea mradi huu ambao ni sehemu maalum ya kunawia mikono wanafunzi wanapotoka chooni.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.